Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na stori kubwa kwa siku ya leo ni kunako tetesi za usajili, ambapo kocha wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Cedric Kaze, akataa bonge la beki Yanga Sport Club, ataja sababu. Ni sababu zipi hizo zilizoweza kupelekea kocha huyo wa klabu ya Young Africans kuweza kumkataa beki huyo? Niweze kusi tu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitakujuza undani wa taarifa hii nzima. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umesitisha mipango ya kumsajili beki na nahodha wa Biashara United Abdul Majid Mangaro aliyekwemo kwenye mipango ya kusajiliwa na timu hiyo ya Yanga Sport Club kunako dirisha hili dogo la usajili, dirisha ambalo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Yanga imepanga kuongeza beki mmoja wakati mzawa katika usajili huu wa dirisha dogo, na Mangaro alikuwemo katika ya mabeki wanaoaniwa na klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Hiyo ni katika kuiweza kuiongezea nguvu safu ya ulinzi ya Yanga ambayo inaongozwa na Manaoza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ambayo hadi hivi sasa imeweza kuruhusu mabao matano pekee katika msimu huu, walikubara wakiweza kucheza michezo 18. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, kocha mkuu wa timu hiyo Mrundi Cedric Kaze ndiye aliyekataa kusajiliwa kwa beki huyo katika usajili huu wa dirisha dogo ambalo dirisha hili liliweza kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 na linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Na mtu wa taarifa huyo alisema kuwa sababu kubwa iliyofanya Cedric Kaze aweze kusitisha mipango ya kumsajili beki huyo ni kutokana na kukosa kasi, pia hana maamuzi ya haraka wakati akiwa na mpira. Aliongeza kuwa kocha na uongozi wa timu hivi sasa upo katika mipango hiyo ya kumpata beki mwingine mzawa mwenye uwezo wa uzoefu wa ligi kwa lengo la kuwapa ushindani mabeki Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, licha ya kuwepo akina Saidi Juma Makapu na Abdalla Shaibu Ninja. Na nikinukuu taarifa inasema kwamba kikubwa kinachomfanya Cedric Kaze amkatae Mangaro ni kutokana na kukosa kasi, pia ana maamuzi sahihi wakati akiwa ana mpira katika kuokoa mipira golini kwake. Kabla ya kumsajili kocha Cedric Kaze alitafuta video za mechi ambazo ameweza cheza beki huyo na kuona upungufu wake huo ambao kwake ameona hautakuwa na msaada. Viongozi kwa kushirikiana na kocha hivi sasa wanafanya jitihada za kumpata beki mwingine mwenye uwezo zaidi ya akina Lamine Moro na Mwamnyeto kwa ajili ya kuwapa ushindani, alisema mtoa taarifa huyo. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Fredrick Mwakalebela aliweza kuzungumzia hilo kwa kusema kwamba swala la usajili tumemwachia kocha ambaye yeye ndiye anapendekeza mchezaji gani wa kuletwa na jina lake, na sisi kama uongozi tunawezesha katika kutoa fedha pekee, hivyo hilo swala lipo mikononi mwa kocha. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Fredrick Mwakufunguka swala zima la usajili ndani ya timu hiyo, na ameweza kusema kwamba wao wanaweza kusubiri jina ambalo litaletwa na kocha mezani, na wao kwa upande wao wataweza kuwezesha au kutoa fedha za kuweza kumsajili mtu ambaye anahitajika na kocha kunako kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Cedric Kaze alisema kwamba ameweza kutazama video za beki huyu ambaye ni nahodha wa wa Biashara United, na amesema kwamba nyota huyo ana maamuzi mazuri akiwa hana mpira. Kwa hiyo ni mashabiki kusubiri kuona ni beki gani huyo ataweza kushushwa na kocha Cedric Kaze ili kuweza kuwapa changamoto na mabeki ambao wako kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Hapa namzungumzia nahodha Lamine Moro pamoja na pacha mwenzake, hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo kwa sasa hivi yuko katika majukumu ya kuweza kuchezea timu ya Tanzania, yani Taifa Stars. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyu, tuweze kujikita tena kambi kunako klabu hiyo ya Young Africans, tukitazama taarifa nyingine ambapo kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amefunguka kuwa anahitaji kuona kikosi chake kinafunga mabao mengi kwenye michezo yao ya mzunguko wa pili ili kuwa na uwiano mzuri wa mabao. Ndio maana wameazimia kuweza kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji kwa kuweza kumshusha striker. Yanga inatajwa kuwa kwenye hatua za mwisho kumalizana na striker mkongomani Ferre Dore ili kubusti safu yao ya ushambuliaji inayoonekana kukosa makali, ambapo washambuliaji wote wanne wameweza kufunga mabao 9 kwenye michezo 18 ambapo klabu hiyo imeweza kucheza hadi hivi sasa. Na kocha wa Yanga Cedric Kaze kwa upande wake amesema kwamba baada ya kuwa na mafanikio makubwa katika eneo la ulinzi kwenye mzunguko wa kwanza, kwa sasa tunataka kuhakikisha tunaongeza makali zaidi katika eneo la ushambuliaji, na ndio maana tupo kwenye mpango wa kusajili striker mwingine ambaye atakuja kuweza kuongeza nguvu wale waliopo. Nikiendelea kunukuu, alisema kwamba napata mabao mengi ili kuwa na uwiano mzuri wa mabao ya kufunga na kufungwa kama tunataka kumaliza katika nafasi nzuri zaidi kwenako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Yanga inaongoza msimamo na pointi zao 44 ilizoweza kusanya baada ya kucheza michezo 18, imeshinda mechi 13 na kuweza kutoa sare michezo mitano hadi hivi sasa. Na kikosi cha Yanga kwa sasa kipo pale Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo kwa siku ya jana ilikuwa na kibarua cha kusaka ushindi mbele ya Jamhuri, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Amani, na Yanga waliweza kwenda na suluhu ya kutokufungana, na mashabiki walionekana kukerwa na matokeo ambayo klabu ya Young Africans waliweza kuyapata kwa siku ya jana dhidi ya timu hiyo ya Jamhuri. Na mashindano haya ni mashindano ya Mapinduzi, ambapo Yanga kunako kundi lao wako na timu ya Jamhuri pamoja na Namungo FC ambayo inatokea pale maeneo ya Lindi. Basi nyapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.